Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 29. Somo letu ni kuhusu vivumishi, nami ni mwalimu wenu Sera Wamaitha. Karibuni tena. Tuanze na lengo la somo letu. Ni kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze: moja, kueleza maana ya vivumishi; pili, kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kufafanua aina ya vivumishi. Katika kidato cha kwanza tuliangalia aina ya maneno, tukaeleza vivumishi ni nini. Tulisema vivumishi ni maneno yanayoeleza zaidi kuhusu nomino, yanatoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Kwa hivyo tunaangalia aina mbalimbali za vivumishi. Kuna vivumishi vya sifa. Haya ni maneno yanayoeleza sifa au tabia za nomino husika. Kwa mfano, mrefu, mwembamba, kizuri, kichafu. Mfano katika sentensi: mti mwembamba umezaa matunda. Mwembamba ni kivumishi cha sifa. Nguo safi itapigwa safi. Samahani, nguo safi itapigwa pasi. Safi ni kivumishi cha sifa. Mahali pachafu panafagiliwa. Pachafu ni kivumishi cha sifa. Uzi mweusi umekatika. Mweusi ni kivumishi cha sifa. Kuna aina nyingine ya vivumishi ambayo ni vivumishi viashiria au vivumishi vionyeshi. Vivumishi hivi hutumiwa kuonyesha mahali ambapo kitu kipo, kwa mfano pale, hapa, huyu, hawa. Na kuna vivumishi vya karibu, kuna vionyeshi vya mbali kidogo na vya mbali sana. Hapa, hapo, pale, huku, huko, kule, haya, hayo, yale, hiki, hicho, kile, huu, huo, ule. Haya, vile vile maneno yanapatikana katika umoja na wingi. Kwa mfano huyu wingi ni hawa, huyu wingi, huyo wingi ni hao, na yule wingi ni wale. Aina nyingine ya vivumishi ni vivumishi. Yaani tukiangalia matumizi ya vivumishi vionyeshi katika sentensi, tuangalie matumizi ya vivumishi vionyeshi katika sentensi. Kwa mfano, ng'ombe hawa ni wetu. Hawa onyesha kitu kilipo, ama ng'ombe wa hawa. Swali hilo litawatatanisha wanafunzi. Swali hilo, hilo ni kivumishi kionyeshi. Nyota zile zinatoa mwangaza sana. Zile ni kivumishi kionyeshi. Huku kwetu sisi hulima mahindi ya kufunga mbuzi. Vivumishi vimilikishi. Vivumishi vimilikishi ni maneno yanayotoa dhana ya kuwa na au kumiliki. Kwa mfano, changu, chetu, chako, chake. Kwa utapata mizizi ya hii ya vivumishi vimilikishi huambishwa vivimbishi vya ngeli kutegemea ile, kama ni angu, kama ni ngeli ya awa ni changu, yangu, ngeli ya kivi changu. Tuendelee. Aina nyingine ya vivumishi, tuangalie vivumishi vimilikishi katika sentensi. Mtoto wangu amepita mtihani. Nasema mtoto wake amepita mtihani. Embe langu ama embe lake limeiva sana. Urembo wenu unavutia. Ni kivumishi kimilikishi. Taa zetu hazina mafuta. Taa zenu hazina mafuta. Kuna vivumishi vimilikishi. Utapata zetu, zenu, wetu, wenu, lao, langu. Vivumishi vimilikishi. Tumeangalia aina mbalimbali ya vivumishi, hivyo natumai tuna uwezo wa kufanya zoezi lifuatalo. Andika sentensi hizi kwa wingi. Mtoto wake ameumia sana. Kitabu chake kimeraruka. Pia swali la pili, tumia vivumishi vya sifa katika mabano kukamilisha sentensi. Mikate pengo hailiki vyema, utumie kivumishi kavu. Insha yenye hati pengo huvutia sana, tumie kivumishi nadhifu. Kwa marejeleo zaidi unaweza rejea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha wanafunzi KLB toleo la 5. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali, maoni au mapendekezo, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye runinga Vile vile unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV.